Viwanjani ndio inaonekana ina thamani. Imagine sasa hivi tunataka tuwazoeshe mashabiki wazoee kuingia kwenye hizi indoor, kwa sababu ndiko ambako pesa inakuwa, kwa sababu kwa kiingilio cha chini hauwezi ukasikia 3000 uje kwenye indoor.
Of course, yes, of course, yes.
Kiingilio cha chini huko utaambiwa 10,000, 30,000, 50,000.
Okay.
Hiyo ndo quality ya muziki unaokuwa, ndio maana wasanii wanakuwa na pesa. Sasa mtu kama wewe, mtu kama labda sijui nimtaje nani hapa. Basi pakachafuka bure hapa. Haya, mtu kama Jocelyn, sijui hata mara mwisho aliperform lini. Mtu kama Jocelyn ameingia kwenye event ambayo kiingilio cha chini mtu analipia sijui 30,000, sijui 50,000.
50,000 huko.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Hiyo inampa wake up call kwamba oya, kumbe inawezekana, kumbe ehe, Matupa tena kesho itabidi Matupa aje, maana mambo yashakuwa mengi.
Nina thamani kiasi hiki. Kwa hiyo ninyi mnachokisema kwamba wazo la One the Incredible hii shughuli ingefanyikiwa uwanjani, nyinyi mnasema kwa
Hapana,
Mimi nakataa.
sababu ya
mimi
Yes.
thamani ama pumzi? Ni thamani ya performance ama pumzi ndio
Thamani ya miaka 30 ya Bongo Flava haiwezi ikathaminika kwa kupeleka sasa hivi Mwembe Yanga, watu wa perform Mwembe Yanga.
ni thamani.
Hauwezi ukapata hiyo thamani ya quality ya namna hiyo.
Au alikuwa anataka uwanja wa Uhuru, sio mambo Yanga tu, viwanja viko vingi.
Uwanja gani?
Kwa taifa maybe.
Wakongwe sasa uwanja huo ungekuwa bure labda.
Sasa unajua
Sasa wewe Wakongwe wale wajaze uwanja wa Taifa jamani, mbona mnaonea jamani? Wasanii wenu wa hili si wanashindwa. Wakongwe mnatafutia kesi jamani. Mbona hivyo? Mmefika mbali.
Kwamba Wakongo hawezi kujaza uwanja wa taifa.
Wakongwe hawezi kujaza uwanja, labda iwe kiingilio bure.
Hivyo mliwaona millennials lakini.
She WCB washe kufanya event ya uwanja wa Uhuru pale wakiwa wote Diamond, Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso na wengine wa kuwasindikiza na wakujaza pale. Sembusi hawa wazee mnawatafutia lawama tu washikaji zangu.
Sasa unajua wazee wana mashabiki wengi, wana mashabiki wenzao wa zamani, wanao wa katikati na kuna majenzi.
Tukutane huko kwenye viwanja vyetu. Ndio maana nasema labda kiingilio kiwe bure, with all respect. Sio kama nawavunjia heshima, lakini
kwa wewe unachomaanisha ile list, yani ile list.
kwa mnagombanisha na wazee, basi mimi niko radhi kugombana nao kwenye hili.
Hapana. Kwamba
Tunakuomba uwe na silika ya kuvumilia haya mambo.
wazee hawawezi kujaza uwanja. Alafu sasa sio mmoja, unajua wazee wako wengi.
Wa taifa.
Acha na watu wewe.
Kama mnaleta kama labda kiingilio labda kiwe bure.
Sababu zako ni nini?
Kiingilio sio bure.
Sanaa yetu sasa hivi hadi tutakapofika 2030 ndio itaanza kuwa ina uwezo wa kufanya watu waingie uwanjani 20,000 kukushuhudia wewe.
Unajua sanaa yetu hii imepoteana tu hapa katikati.
Kwa kulipia au kwa kulipia.
Kwa sababu tukiangalia watu kama kina Juma Nature zamani walikuwa na uwezo wa kuingiza, ngoja, walikuwa na uwezo wa kuingiza watu zaidi ya 10,000.
Zamani nakubali Saida Karoli kajaza uwanja outside of the country she.
Hata kwa nani? Hata hapo Uhuru. Saida aliijaza Uhuru peke yake, Afande Sele akazimia.
Ndio maana nasema aya, mchukue sasa
Kwa
Sasa imagine wachanganye,
hivi Saida ajaze Uhuru pale.
ndio tunasema inawezekana. Shida yeye hawajafanya. Wewe unahukumu watu ambao washai kujaza, hawawezi.
Alafu kwanza wewe
Sasa
Hapana.
hofu yako iko wapi?
nakwambia, kwani ina maana watu wote wamekufa?
Hofu yako iko wapi? Yaani unahofia nini?
Yaani mashabiki wote wa Saida Karoli wamekufa.
Wapo na Gen Z wapo pia, lakini hawaendi.
Sasa ndio kuna jaa sasa. Na Gen Z wapo. Kumbuka Gen Z.
Unajua
Gen Z
mashabiki wa Saida Karoli wanaweza kuwa kuna event ya Saida na event ya Mbosso.
ya.
Wasiende kwa Saida wakaenda kwa Mbosso.
Mashabiki wa Saida Karoli?
Yaani event ziko mbili sasa hivi.
Sio kama Mbosso wataenda kwa Saida.
Event ya kwanza inafanyika Planet Bongo, yuko Mbosso. Event ya pili inafanyika Radio 1, yuko Saida. Mashabiki wa Saida hawaendi Radio 1, wanakuja Planet Bongo.
Majenzi au mashabiki wa legend wenzake?
Wote.
Kweli?
Unajua kwa nini? Kuna kitu kinaitwa power ya ambayo kuna kipindi unakuwa nayo, ukishindwa kuilinda inaondoka automatic.
Ushawishi.
Ndio yale ambayo nilikuwa nasema kwamba wasanii wa hip hop hawana power ya kujaza viwanja, lakini wana power ya kuwaimbisha watu wakiwakuta wamejaa. Yaani sasa hivi msanii wa kuimba ana uwezo wa kuleta nyomi sehemu, bwana sikia tutakuwa na Alikiba sehemu fulani, uwanja unajaa. Afu wakiwa wamejaa vile, ukimleta sasa msanii wa hip hop pale, wale wote wanaimba ngoma zake, lakini hao ukiwaambia bwana hii event anakuja fulani Nyabingi hapa, hawajai.
La,
Sio kwa sababu labda hawampendi Nyabingi, sio kwa sababu labda hawampendi One, lakini wanajiuliza muda mwingine, One bwana mimi nitasikiza magoma yake.
ila
Mimi ngoja nizungumzie kwa ushahidi mwingine. Yeye amefanya show bure, eti bure. Kafanya show juzi ya hivi vya wazee kama Professor J peke yake. Lakini simuona nyomi ambalo lilimfuata. Kwa hiyo mimi ninachoamini mimi ni kwamba kuna watu wanafuata watu kwa ajili ya moment. Yaani kwa maana kwamba anaenda kumtazama MB Dogg wa Latifa anaimba. Wakati Latifa inatoka kuna hiki na hiki nilikutana nacho. Gen Z unajua kwa nini wanajaa? Kwa sababu wanaamini watu wa millennials na wa nyuma ya hapo ndio wenye hela.
Gen Z wengi sasa hivi, mademu wengi wa Gen Z wanaenda kule na watu wanapenda maua kwa sababu maua mengi yanaamini mablaza wana hela.
Hapana, sio kwa sababu
Show nyingi za mablaza zinaenda shazi, vijana wanaenda kuangalia namna akijichanganya babake mtu baridi.
Kwa pale wanakuwa wanaenda kufanya nini? Kujiseli.
unasikia? Umeona huo uwanja wa Taifa ambao tunaongelea au labda ule uwanja wa nani?
Tena Uhuru ndo wanajaza kabisa.
Umeona ule Uhuru ule? Sasa hivi tukiandaa event hapa, tukifanya Marioo versus Mbosso wapambane kwenye stage, yani Marioo versus Mbosso likapigwa promo la maana pale uwanja wa Uhuru ule wanaujaza mtu mbili. Promo la maana. Mtu hizi Marioo versus Mbosso wanajaza pale Uhuru pale, wanapajaza.
Kwa nini? Kwa nini?
Ehe.
Ikiandaliwa sasa hivi Alikiba versus Diamond Platnumz, mtu mbili kipigwa mtu hizi, promo ya maana pale Taifa pale, promo la maana pale
Mtu be.
Ndio.
Taifa pale wanapajaza mtu hizi.
Ehe. Na ile listi ya legend ikipigwa promo ya maana
Ila list ya malegend wale wote,
Kwa hiyo
wanajaza.
listi,
Trust me.
kwenye promo ya Legend Nick na Joh Makini na Chidi Benz, nani mkali akojaa kujai pale?
nisikilizeni, listi ya malegend, with all due respect, unajua mimi naongea mimi kama president wa majenzi nchi hii, najua Gen Z wanataka nini kwa wakati gani, na mimi pia ni millennium
Ile Sasa tunashukuru president.
Sema wanakuangusha, wanajazana kwa wazee.
vile vile, kwa hiyo najua millennium wanataka nini kwa wakati gani. Nisikilize, wazee wote wale ambao wapo kwenye game wanapendwa, hawana nguvu ya kuwaleta watu, wao wanapendwa. Yaani sisi tunawapenda, yaani kama unavyompenda mamako, umeona unavyompenda mamako kwamba yani hata atokee mwanamke gani, yaani wewe bana, wewe mimi mama yangu nampenda.
Sasa wewe of course hakuna atakayemfikia.
Sasa inategemea promotion, chombeza chombeza promotion tu.
Ehe. Iko hivi wewe
Sasa malijendi wa sanaa ya bongo ni kama mama zetu.
Event zao ni promo tu, wanarudi tunajaa.
Yaani sisi tunaona kwamba yani sisi tunawapenda. Yani 20%, 20% noma yani hatari.
na hata
Ila ukimchukua 20, ukimtia kirungi tu hapa, ushaharibu biashara.
Lakini ukiangalia show zao hata hizi za karibuni watu wanaenda, watu wanajaa.
Kwenye show gani?
it's so
Kwa mfano Jay, kwa mfano AY na watu wengine wanaofanya. Hata ukiangalia pale nani Masaki watu wanaenda.
Sasa si ndio hiyo moja?
Moja wakati zinafanyika nyingi.
na huwa zinajaza.
Moja mara nyingi.
Mara nyingi gani?
Yaani kila baada ya miezi miwili mitatu mzee mmoja anasimamisha nchi.
Haya,
Mzee
umemtaja nani na nani?
J A Y
Prof AY
AY show yake ya mwisho lini?
amba sijuzi.
ilikuwa ni miongoni mwa hizi shows.
Yaani hii ya juzi itoe, nyingine lini ulimuona perform?
Sio nani ya wazee. Alienda kuchukua kijiji chake wazee wakajazana pale.
Wapi?
Ilikuwa ya kwake.
Si Masaki. Ilikuwa ni Bongo Flava Hanas.
Ilikuwa yake.
Mwaka gani?
Si mwaka jana nadhani.
Sasa tunaongelea vitu vya mwaka jana kiongozi.
Mwaka jana huko, mwaka mmoja tu. Bwana
Unajua ukiongelea shughuli za kisanaa mwaka jana 2025 shughuli za kisanaa ziliishia mwezi wa 8.
Richi, wewe umezungumzia
Kwa hiyo ukisema mtu kaperform mwaka jana maana yake unaongelea mwezi wa 6 huko.
mwezi wa saba, ilikuwa ni mwezi wa saba. Ulikuwa mwezi wa saba AY. Nakumbuka vizuri.
Alafu Rich kuna kitu kazungumza vizuri tu, hata kama anataka kusema ni president wa Gen Z, kasema hivi hao Gen Z wakiungana hata wawili lipigwe promo la maana.
Hiyo promo la maana.
Hata kwa hao Malaysian likipigwa promo la maana vitu vinakuwa hivyo hivyo. Tena promo zao ni easy.
Haya, nitajie mimi na nimesema kwamba malijendi wasiwe wawili, waungane wote.
Na hata ambao hawakuperform.
Wote.
Sasa ndo isijaze rafiki yangu.
Labda show iwe bure.
Wanajaza. Amna, wanajaza. Yaani umwambie mtu leo tunakwenda kuamua.
Nisikilizeni kwa makini.
Leo ndo tunamaliza mzizi wa fitna
Ngoja kwanza.
Shida yenu nyinyi
Hii hapa.
kati ya Joh Makini na Chidi Benz, nani mkali? Wanajaa.
shida yenu ni kwamba mnabishana kwa vibe. Hamnisikilizi kwa makini. Mimi naambia, mimi back in the days when I was young, darasa la 3 kama sio la 4, Iringa Samora Stadium inafanyika Dogo Janja versus Aslay wakisindikizwa na TMK.
Ushakuslay.
Sijui unanielewa? Dogo Janja na nani? Na Aslay wakisindikizwa na nani?
Na Slay.
TMK.
TMK wanaume. Mimi mama yangu aliniambia kesho usiende shule, twende Samora tukaangalia hiyo show.
So kwa sababu kulikuwa kuna TMK pale.
Sio kwa sababu ya TMK. Sijui sio kwa sababu ya nani? Kwa sababu lakini kuna Aslay na Dogo Janja ambao mimi kama dogo naona kama hawa wanangu walikuwa wamejaa watu hivi.
Ni Aslay. Ala.
Uwanja ule Samora ulijaa ule.
Trust me, mama atakuwa alienda kwa sababu ya TMK.
Lakini mama yeye kwa sababu ya TMK again tunaongea yale kuna TMK na kina nani?
Ndio pale ambapo sasa vinakuwa vinaungana hivi.
Dogo Aslay na Dogo Janja.
Aslay.
Palijaa kwa sababu watu kipindiko walikuwa na love na muziki. Sijui unanielewa?
Kwa sasa hivi lafu hiyo haipo.
Iko ndo kipindi ambacho PA hata sasa hivi ukienda mikoani PA inabidi mtu atoke wamuone. Dar es Salaam ukishatoka tu watu wakakuona.
Bas, hawaji.
Hawaji kwenye show yako hata kwa bahati mbaya.
Alafu nikwambie kitu.
Lakini mkoani lazima ujionyeshe watu wakuone kweli. Ko kinachokuja kutokea hapo ni kwamba sio kwamba marijendi labda wamepoteza nguvu ya kupendwa. Marijendi always anapendwa kidato kimoja. Shehe wangu alitoa ngoma hiyo hiyo moja tu. Lakini ukisikiza ngoma lake anasema watoto sasa hivi hawajui kuimba. Ukiambiwa sawa watoto sasa hivi hawajui kuimba, kuna hili ngoma la pombe la Marioo unamplaya watoto. Unajua madogo hatari hawa. Kwa sababu gani?
Sisi tumeshakalilishwa kwa sababu tumekuwa tunaishi na tumeshapitishiwa ajenda kwamba watoto sasa hivi hawajui kuimba, watoto sasa hivi wanaimba miziki ya kawaida ya kiwaki. Ndio tumepitishiwa ajenda hizo na zimepita. Kama alopitisha ajenda kusema tu hip hop hailipi, ndio alipitisha ajenda hizo zikapitika. Ajenda za namna hiyo zikipita, hizo ndo zinaitwa siasa za muziki. Zikipita tu wote mnakuwa mnaamini hivyo. Kwa sasa hivi hata Gen Z anakuja sasa hivi anaamini kwamba muziki wa sasa hivi ni bubble gum, watu hawajui kuimba. Zamani ndio kuna muziki. Lakini ukimsikiza huyo Gen Z, muziki anaosikiliza mingi atakwambia muziki ya kina nani?
Ndio maana tunakwambia mpaka sasa hivi kwa hoja zako, mpaka sasa hivi bado wakongwe wana hiyo kete kwamba ukiwaita
Ya hawa sasa hivi. Wanapendwa, hawajazi. Kete ya malijendi pekee ni ya kujaza pesa zao, yani wao uitwe.
ngoja, ngoja.
Muite sasa hivi msanii wote unamjua wewe kwamba ni legendi. Mwambie sasa hivi kuna show ya fulani amejaza, kuna kijiji, afu mpandishe pale yule legend. Uone anavyotoka na zile chips kuliko hata mwenye show.
Sawa, sawa.
Lakini wale watu hawajaweza kumfuata yeye.
Lakini akita yeye wanaenda.
Waende kufanya nini?
Wanaenda. Kwa mimi nakwambiaje Rich, nisikize, no, sasa nisikilize na mimi nikwambie kitu.
Hakuna. Hakuna.
Nisikilize na mimi nikwambie kitu. Katika kupima kitu ili tupate jibu lazima tuangalie vitu kwa reference. Yaani lazima sisi tuseme hivi, kama tunamzungumzia Juma Nature hawezi kujaza. Juma Nature katika career yake amefanya show ngapi, ngapi zilikuwa nzuri, ngapi alizingua, ilikuwa ikoje? Tuangalie kwanza hivyo.
Juma Nature.
Na bado historia inawabeba wazee. Tunakubaliana kwamba historia inawabeba wazee. Kwa kama hawa watu bado wapo na hawajafa wote, bado kuna nafasi kubwa kwamba wazee wangu wakiamua kupiga promo la maana kama ulilosema wewe, chips zina pale kwa
Haya, nipe listi ya Wakongo wenzako wanne.
Promo la maana.
Alafu na mimi nikupe listi ya wasanii wa sasa hivi wanne. Alafu tuseme kipigwe day 2.
ambao
Yaani siku ya kwanza kipigwe pale pale Taifa, siku ya pili kipigwe pale pale Taifa. Watu kila mtu anunue tiketi anayotaka kwamba niwepo siku fulani.
Sawa.
Nitajie wazee wako wanne.
Sawa. Mimi kwanza namweka Nature Kiroboto wa kwanza.
Ndio.
Wa pili namweka Prof Jizo wa Mitulinga, wa tatu namweka Alikiba. Usisahau kwamba Alikiba mzee.
Ha.
Ha nini?
I say.
Jamani, Alikiba ni msanii wa juzi, niambiwe kama Alikiba Gen Z tujue, si mzee. Alikiba sio mzee. Watatu namweka mwanangu Kiba.
Wanne.
Wanne.
Wanne. Wanne namaliza na mwanangu Duli.
Ah, kwani nani na nani nani?
Hapo namweka Nature, Professor J, Alikiba na Dully Sykes.
Ndio. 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 Wao wanne hao. Ndio wanajaza Taifa.
Mami leo nakuombanisha. Yaani saa 2 asubuhi hiyo listi.
Taifa kaka.
Saa 2 asubuhi.
Watu 60,000.
Na wewe wanne wako?
2 asubuhi. Saa 2 asubuhi.
Wewe wanne, ngoja basi tuchukue wanne wake. Maana kwa wanne wa kwako, wanne wa kwake. Ah, huyu. Huyu sasa ana wanae wengi.
Hamna wafiki wanne.
Mimi wanne wangu namtia kwanza Kaje Double Killer.
Wa kwanza.
Tunajaza pale kwa Mkapa mapema mapema.
Wewe
Kazi bora.
Nisikilize. Na washangaza.
Taja wanao.
Nisikilize.
Taja wanao.
mwache.
Namtaja Kaje Double Killer.
Haya, wa pili.
Namweka Platnumz Simba.
Watatu.
Watatu namtia Mbosso Khan Kirungi, analetea watoto wa kike na matajiri pale. Sijui unanielewa vizuri?
Wanne.
Wanne.
Sijui unanielewa? Wanne. Namaliza pale na nani unajua? Namaliza na nani unajua? Zuchu chu anijazie watoto sasa. Kwa namtia Platnumz, namtia Zuchu, namtia Kaje Double Killer. Alafu namtia na nani nimemtaja?
Kama so WCB hamna shughuli.
Kudadeki.
Shughuli imeisha. Kwesh marge hii.
Alafu niambie kwenye hilo shazi pale Taifa hapa jai.
Marge hii.
Bas.
Basi.
Kaje tu analetea street anthem wote wanajaa pale.
Basi.
Platnumz analetea masela pia, mademu, masistadu, Zuchu analetea watoto wote.
Hiki kizazi.
Namtia Kirungi analetea matajiri waje kutunza.
Hivi Richi, unajua uwanja tunaotaka kujaza ni uwanja ambao unajaza taifa zima.
Sio taifa zima, watu 60,000.
Umeelewa? Of course mashabiki kutoka taifa zima nilikuwa nataka kumaanisha hivyo.
Of course, ndio.
Ndio umesema Kaje, Zuchu, Diamond na Mbosso.
Kaje, Diamond, Zuchu namtia na Mbosso. Au mtu nne hao wananijazia taifa mapema kweupe.
Dewa, mimi nakwambia hapo unaona hivi.
Alafu sasa kwenye list ya surprise, kwenye surprise kwenye stage namleta Omari Mwanga.
Ngoja kwa tujazie nyama kwanza.
Wisha bas. Nilijua tu.
Mbona unapata tabu kuwatetea wanao?
Yaani ndio nakwambia, yaani hiyo list niloitaja hiyo.
Tujaze nyama kwanza. Oya, hapo, oya, hapo.
Uwanja wa Taifa usipojaa.
Basi wewe surprise wako nani?
Uwanja wa Taifa usipojaa.
Maana yeye kamsema kashamweka mshikaji wake Mario. Wewe
Surprise yangu na TID mnyama.
Ah, hiyo show haijai hata kidogo hiyo.
Oh, TID mnyama anakwenda kuwakanya watoto wadogo.
Surprise yako watu wawili namtetea Idi na nani?
Hapo nitamweka Tidi, nitamweka na Jide.
Ah.
Of course, kwa sababu unajua Jide mimi ataniletea mawaziri.
Hapo mimi surprise yangu nimekwambia, surprise yangu anaingia Mario.
Mario na nani?
Surprise ya pili sasa. Kudadeki.
Namleta mwanangu pale aje anivurugie kijiji chote kile.
Dula Makabila.
Udade, Dula Makabila nini kwenye show yangu? Show nzito kama hiyo ya kujaza uwanja wa Taifa namtajia Dula Makabila. Wewe vipi bwana?
Si ya kuwavurugia umesema? Sio Dula.
Hapana.
Mama Amina.
Hapana. Taja mwingine. Mbona unakaribia karibia?
Mzee wa Bwax. Mzee wa Bwax.
Bado hapana.
The Voice.
Namtia Konde hapo kama surprise. Wakati Monde ana perform pale linatiwa kwa ngwaru pale. Konde huyu hapa huyu. Kudade. Show sold out ya asubuhi mchana.
Sema niwaambieni kitu. Wazee kwa hiki kinachozungumza, wazee wana nafasi kubwa sana kutengeneza pesa. Kwa sababu bado
Of course. Watu wanawataka bado. Hivi unajua tunazungumzia watu wanawataka bado.
Wewe surprise la Professor Jay na Lady Jaydee live Bongo Dar es Salaam.
Yaani watu wanawahitaji, trust me.
Zali la mentali nature prof wao hapa.
Warning yangu, warning yangu.
Lichapo akipenda cho binti pale.
Warning yangu. With all due respect, warning yangu mimi hapa.
Akipendacho binti.
Kwa hawa malegend ambao ndo wamerudi sasa hivi wanasifiwa bana, ameperform vizuri, amefanya hivi. Warning yangu ni moja tu.
Au unawapa onyo tena.
Afu washauri waende wafanye mazoezi.
Wasije, nisikilize, wasije wakapata hiyo feeling ambayo watu wamewapa sasa hivi, wakadhani ndo feeling iliyopo kwenye taifa kwamba ndo wanawahitaji, wanataka waanze kuachia project zao kwa kukurupuka. Watakuja kulia vibaya. Muziki sasa hivi sio kuachia project kwa kukurupuka.
Oh.
Wazee wetu watakuja kujinyonga bure, wawe na depression ziongezeke, kwa sababu wakiamini kwamba bana, kwa ile shazi nilopata pale, bana, watu wanahitaji niachie mawe. Watakurupuka, watafeli vibaya wazee wetu. Tuanze kuchangishana, which is too bad kwenye game, kwa sababu muziki wa sasa hivi una depression inawezekana mara 2000 ya zamani ilivyokuwa. Zamani inawezekana depression ilikuwa inasababishwa na watu kadhaa. Sasa hivi muziki umekuwa mweupe sana. Yaani yoyote anaweza kaiti kwa wakati wowote kwa njia zozote anazojua yeye. Zamani ilikuwa njia ya kuiti ziko kadhaa tu, umtafute fulani, ngoma iende kwa mamu, sijui ya supply, East Africa wabonde goma lako, ma DJ wali support, it's enough. This time around kuna platform nyingi sana za muziki, kuna wanyonyaji wengi, wachukua rushwa wengi, yani game imekuwa na vitu vingi. Sijui unaelewa?
Kwa maana kwamba wao
So wakija wakipata hiyo feeling ya kuona kwamba bwana kumbe tumepokelewa vizuri. Bwana mimi naenda kama Ruten Kala, vipi niachie dude langu. Bana vitakuja kuwalamba. Kama wanataka kurudi kwenye muziki waangalie vijana wa sasa hivi wanafanya, na kwenye management zao wahakikishe kuna Gen Z mmoja wa kuwapa ratiba au kuwapa mfumo wa sanaa unaendaje this time around, kwa sababu game ya sasa hivi ndo kama nilivyokuambia, malejendi wapo kwenye mioyo yetu, kwa sababu tulikuwa tumekuwa nao, tunasikiliza miziki yao, tunakuwa nayo.
wawe busy na show.
Kwa hiyo tunawapenda, kwamba tukisikiza miziki yao tunakumbuka moment, hatuwakumbuki wao, tunakumbuka moment.
Oh yeah.
Ah bana, ile goma ile Bongo Flava nakumbuka linapigwa la Duli, nilikuwa nacheza Glory kipindi hiko mtoto, kwa nimekuwa nalo. Kwa ni ngoma ambazo zina moment na sisi. This time around tumeshakuwa wakubwa. Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Mambo ya moment sio michongo yetu tena. Tunaangalia na bana, ngoma kali ile, sijui unaelewa. Kwa sisi tumekuwa kwenye moment, ndio kinachofanya tunawapenda hadi sasa hivi. Kwa sababu likitaja jina la Jocelyn, sio kwamba Jocelyn ana miaka, Jocelyn ana zaidi ya miaka 10 hajaachia hit yoyote. Lakini ukitaja jina lake unamjua jamaa ameimba Ganite basi, sijui unaelewa.
Of course, yes.
Ukitajia Juma Nature lazima utamjua kwa sababu tumekuwa nao. So kukua nao, kuwajua tofauti na nguvu ya ushawishi ya kutufanya sasa hivi tukasikize muziki. For instance, TNC waliungana Chege, Temba na Juma Nature. You know the sound. Yaani ukishasikia tu Chege, Juma Nature na Temba waliungana wakarudi na TNC, wameachia vibao vyao.
Na bado anaendelea kuviachia.
Haya, what's happened?
Hivi bado naendelea kuviachia.
Of course, TNC bado anaendelea kuviachia.
Haya, vibao vyao vimefika sehemu gani? Sio kwa ubaya, vimefika sehemu gani? Kwa sababu ngoma pekee ya TNC ambayo ilisikika ni ambaye
Ni ile moja.
Ni ile ya mwanzo ile.
aliweka Mbosso verse.
Ni zile za mwanzo mwanzo.
Leo kwa sababu kuna Mbosso, kwa sababu yule ni wa sasa hivi.
Hiyo, mimi ndo na
Kwa unakuja kufuata feeling gani kwamba wale ni sisi tunawapenda.
By the way, hata TNC wenyewe ukiwaangalia wanaachia ngoma, lakini kama anaposti Temba tuna nature.
Lakini
Kama vile Mkubwa Chege hayupo.
umeona kwamba ni mchecheme checheme.
Kwa hiyo no, wale wenyewe hawajakaa sawa.
Kwa
Sidhani kama kuna shida kwenye miziki yao, hawajakaa sawa kwenye kujipromote.
point yangu ipo sehemu moja. Nakuelewa. So point yangu ndio iko hapo.
I think conflict of interest ndio inaleta shida.
Conflict of interest labda.
Pesa.
Point yangu ndio iko hapo, niko nasema kwamba sasa hivi wasije wakaja kichwa kichwa wakitegemea watu wanawapenda.
Sasampa.
Sisi tumekuwa tunawasikiliza, kwa tunawatambua. Yaani kazi yao waloifanya haijawahi kupotea. Same story applied labda kwa miaka 10 ijayo tutakuwa tunawasimulia tu kwamba kwenye muziki alisha kutokeaga Mama Amina, mjue aliachia mikwaju yake. Lakini at that time soko itakuwa sio biashara Mama Amina tena. Ndio maana kwenye soko walokaza ndo hadi sasa hivi unaona wanapambana. Unamtaja Alikiba, sijui unaelewa, unamtaja mtu kama Duli, unamtaja mtu kama Diamond, wamekaza over 10 years bado wana hit.
Mkubwa Duli.
Kwa Kwa miaka 10 mfululizo bado wapo pale pale, majina yao yanatajwa. Lakini kwenye hii miaka 10 ambao hawa jamaa walikuwa wanatajwa, kuna majina mengi hayako.
Na amepotea.
Mimi kwenye maisha yangu ndo kwa mara ya kwanza nimemwona Luteni Kalama ana perform kwenye ile show juzi.
Kweli?
Sijawahi kumuona akiperform. Sijui unaelewa?
Hiyo hata mimi ni mkweli, ndio ile siku.
Sijui, na sio yeye tu, wako wengi ndo tumekuja kuwaona pale. P the Black mimi ndo nimemuona pale ana perform ile goma lake pale.
Nini mnataka kamaze?
Sijui unaelewa?
Nini mnataka?
Ndo nimemuona pale ana perform.
Mimi hata Mabaga Fresh ndo nimeona pale Mabaga Fresh.
Mabaga.
Umeona?
Ila ngoma zao nilikuwa nazijua.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo sio kwamba watu miziki yao hawaitambui au hawatambui wao ni kina nani.
Ila kuona ndo pale.
Thamani yao au kile walichokiwekeza kwenye muziki kinatambulika, lakini demand yao kwenye soko iko chini. Unajua kuna thamani yako ya kupendwa na watu na kuna demand yako kwa watu.
Demand sometimes inatengenezwa na wewe mwenyewe.
Asante, asante kwa kunielewa.
Ambacho mimi nimekiona kiko chepesi sana kwa wasanii wa zamani wanaosikiliza redio sasa hivi, ni vyema wakajifunza namna ambavyo nyakati zimebadilika. Kwa sababu hata ukitazama picha na mitazamo ya mashabiki dhidi ya wasanii, wanaangalia vitu vingi sana. Unajua sasa hivi shabiki hasubirii tu posti ukiwa una release wimbo, Anatamani awe anaona lifestyle yako, unachokula, unavovaa, unachoendesha,
Anakuona.
Akuona uko Planet Bongo bila hivyo asikilize muziki.
unapoishi, akuone uko Planet Bongo. Yaani usiwe tu mtu usiwe mtu wa zamani. Kwa hiyo kunayo haja ya wasanii wa zamani kuweza kujifunza na kuingia katika njia nyingine.
Sasa nilichopenda ni kwamba umeona washaingia kwenye mfumo, washakuja.
Hapa wewe hii ni point ya promotion ambayo sisi tulisema kama wakifanyiwa promotion la maana, no,
Nyinyi mmekuja.
Wewe si
promotion la maana
Mmekuja
umesema promotion la maana ndo
watafanikiwa.
yani
Promotion la maana, na sisi tumekubali kwamba promotion la maana likipigwa wanangu wanajaza uwanja.
hili. Lita make sense.
chukua watu watatu kwenye ile list ya walo perform juzi wale. Afu waambie Jumamosi hii hapa hii kuna show nyingine hapa Dar es Salaam sehemu nyingine.
Kwamba wafanyie promotion au ufanyeje?
Afu uone. Wafanyie, afu uone watu watakuja.
Unajua kwa style hiyo leo Jumaa ngapi? Kwa style hiyo unajua hata Kirungi unaweza ukamkurupusha Kirungi Jumatano na watu wasije.
Ka interview bana kadogo. Ka interview kadogo. Yaani
Kirungi she, yani sasa hivi Mbosso anaweza akaposti hapa sasa hivi, wanangu tukutane Sinza kijiweni jioni ya leo.
Hata
hata kama katoka kuperform juzi.
Na watu wakaenda.
Na hata kama katoka kuperform juzi.
Watu wakaenda.
Ile show yake ya Sinza Kijiweni ashaifanya, maana kuna show nasikia na Kirungi anachapa pale Sinza.
Sijui.
Haujui tena, si mwanao wewe? Gen Z.
Mimi sijui kama ana
Sasa
Mwanao ana perform
show.
kwa sababu za kibiashara hawezi sema.
Sinza.
Ana show wapi?
Yeye ndo anajua, mwenyewe sijui.
Haujui. So pale ukitoka unaona Mbosso bango lile pale.
Basi sijui.
Atajazaje uwanja bwana wewe?
Au ana.